Naeleweka vizuri? Kwa hiyo hicho ndicho kitu hasa ambacho tunakitumikia. Yaani unatumikia akili ya mtu mwingine ambaye amesoma akagundua. Kwa hiyo wewe uko pale kwenye ajira kwa sababu tu umesoma akili ya mtu mwingine. Kwa hiyo unaifanyia kazi na unapata mshahara. Akili zako ambazo zingekupa fedha na utajiri mwingi katika maisha yako umeziweka kando. Sasa utafaulu sana katika maisha yako kama, kwa sababu hata mambo ya hata madaktari wameajiriwa, ni ajira, lakini ni watu muhimu sana katika ajira zao. Tunapokuja kwa walimu, ni watu muhimu sana katika ajira zao. Tunapokuja katika mambo mbalimbali haya, kwa mfano umeme, nini nini, ni watu muhimu sana, lazima waajiriwe, wafanye vitu hivi, watuletee vitu kama hivi. Watu wanaoleta mambo mbalimbali, watangazaji wa televisheni na kadhalika. Haya mambo yote, waandishi wa habari hivyo, ni watu muhimu sana. Lakini unapokuwa umesomea na ukaajiriwa, tafadhali usiiweke akili yako kando, ifanyie kazi ili uingize fedha kupitia akili yako na uingize fedha kupitia ajira uliyoajiriwa. Wewe utakuwa mtu mwenye akili kubwa. Tunaelewana vizuri hapo? Watu wengi sasa wanatupa elimu, akili zao wanaziweka huko, alafu wanaambaabana akili za wengine mpaka anakufa. Ndio anakufa maskini. Biblia inasema kwamba sura ile ya 10 mstari ule wa 6 inasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Lakini baraka humkalia mwenye haki wapi? Kichwani. Kwa hiyo mafanikio yote ambayo tunayatafuta duniani, Mungu ameyaweka kichwani hapa. Ni akili yako tu ndiyo itakayokusaidia kuweza kwenda kugundua ni kitu gani kitakachoweza kukuinua kutoka ulipo kwenda mahali pengine. Hebu mtu mmoja aseme amina. Hiyo ndiyo kitu ambacho Mungu amekusudia katika maisha ya mwanadamu baada ya kumuumba. Tulipoumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, aliwekeza ndani yetu mitaji ambayo dunia hii na kufanya vile ambavyo anataka, lakini katika hayo kutimiza ndoto zetu. Utajiri wetu wote umewekwa kichwani. Kugundua kwako ndio utajiri wako. Chochote utakachokifanya, huo ndio utajiri wako. Utashi wako, utundu wako wa kutengeneza mambo katika usahihi, lakini kwa kutumia akili, hiyo ndio itakusaidia kuweza kuvuka vihunzi vya umaskini na kwenda kwa tajiri katika dunia hii. Hayo ndio mambo makubwa ambayo Mungu anayatarajia kutoka kwa kila mtu hapa. Kila mtu. Kila mtu. Mungu anamsubiri mahali. Unapolia umaskini ni uongo wa shetani, kwa sababu amekudanganya kwa namna nyingi, lakini kichwa chako bado hakijafungwa gerezani. Unaweza ukatoka kwenye kufikiri kwako ndani ya boksi, ukatoka nje ya boksi, ukaangalia kwa uwazi, ukaona mapana ya baraka zako yalivyo, ukagundua mambo na ukayafanyia kazi na yakakuinua juu. Mmoja seme amina. Hello. Yes. Hicho ndio kitu kikubwa kabisa ambacho ni muhimu kabisa tujue kwamba ni mojawapo ya siri ambayo imebeba nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso 3 mstari wa 20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu mno kuliko yote tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndani ya mwanadamu kuna nguvu aina mbili. Jana nimezungumza, lakini ya kwanza kabisa ni kipaji ambacho kinakuja na akili. Lakini namba mbili ni nguvu ya kikarama, nguvu za kikarama. Na nguvu hizi za kikarama tunaziona katika Wakorintho wa kwanza nafikiri, kama sio Wakorintho wa pili, ngoja nione hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 8. Basi pana tofauti. Nimwache mama mchungaji asome, yeye anajua vizuri kweli kusoma.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Mstari wa 4 ndio pointi zaidi.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Amen.
Endelea, endelea, endelea mpaka mstari wa 8.
Mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kati ya zile nguvu itendayo kazi ndani yetu, nguvu namba 2 ni nguvu za kikarama. Baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, hizo nguvu ndio sasa zinaanza kuja. Lakini nguvu ya namba 1 inapatikana pale mtu anapokuwa tu anazaliwa. Kichwani kwake amebeba hazina ya vipaji vya aina mbalimbali. Lakini sasa nguvu namba 2 inapatikana pale mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunaingizwa moja kwa moja kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni mpana sana katika ulimwengu wa roho. Na huu ufalme wa Mungu ndio tuliopewa kwa ajili ya kuwakilisha hapa duniani. Ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yetu ndio inayotuwezesha kusimamia wizara mbalimbali. Zile karama ni wizara, kila karama moja imesimamia wizara fulani. Bwana asifiwe. Kuna karama za kuponya, yani hizo zinahusika kwa mambo ya tiba tu peke yake. Kuna karama za hekima, hiyo ni utawala. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kanisa ni mtawala katika dunia. Karama za hekima, neno la hekima, neno la maarifa. Neno la hekima la maarifa linahusisha utawala. Hii neno la hekima linahusisha utawala. Kila mtawala yoyote lazima abebe hekima ya namna ya ajabu sana. Sulemani kabla hajaingia katika utawala alifika mahali akaulizwa na Mungu, nikutendee nini? Kwa kujua kwamba ana jukumu la kutawala watu na kuwaongoza watu wa namna mbalimbali, wenye akili tofauti tofauti, waliosoma na wasiosoma, wajeuri kwa wapole. Akamwambia Mungu, siwezi kuongoza watu hawa hivi hivi bila hekima kutoka kwako. Akavuviwa nguvu ya hekima. Mungu akamwambia, nimekupa hekima, hakuna mwanadamu atakayetokea mwenye hekima kama wewe. Na hapo hapo nimeambatanisha na utajiri. Halo. Halo.